Bread.
Akulikuwa hamna uhakika wa kushinda au mikate ya nini?
Mikate hii ilikuwa hapo mitatu. Unaona yote kwa bei bei.
Kwa maana ya nini?
Wananchi wananiambia kila nikija na mikate ndio magoli tutakaofunga. Kwa hiyo waniambie wao mechi ijayo
Hebu nyanyua hivyo kwamba hii.
Hili fuko la mikate. Kwa hiyo wao ndo waniambie mechi ijayo nije na mikate mingapi? Shekhe, naanza kwako. Mechi ijayo nije na mingapi?
Mitano.
Haya basi, goli 5.
Goli 5.
Nitakuja nayo mitano.
Yanga Africans Mechi ya kwanza inanguruma, hakuna mtu ameshinda goli 3.
Yanga Afrika hiyo. Ligi ndio imeanza leo. Ligi nzima hii tangu imeanza kuna timu imeshinda bao 3. Ngoja niifiche kwanza hii, inaweza kaingia nyingine.
Unasema?
Tangu ligi imeanza, mnaposema kocha wetu anafundisha mfumo mbaya, timu inacheza vibaya, timu ya ligi kuu iliyoshinda bao 3-0 ni ipi? Nyinyi mnafuatilia ligi waandishi?
Ndio.
Wanatoka huko Singida wameambiwa wamecheza vizuri, kocha Miguel Gamondi 1-0. Kamkumbe kamkumbe hiyo. Ilo goli la Singida mali imetoka huku imepigwa cross dogo, yule kule kama anatuliza huyu mwingine akaributu mbali. Tizameni goli sex football ambalo limepigwa na Shabalala, ambao assist imetoka kwa Shabalala, goli kafunga Maxi Mpia Nzengeli. Mali imetoka ndani, kairudisha Shabalala, kaiweka ndani, mtu kadanganya kama anaondoka kushoto, kasusa pasi kulia, pasi ya kulia kama inaondoka huku ikaingia ndani, wewe acha mikate. Ikaingia huku ikapigwa pale, ikapigwa vi pasi, mali ikaingia kambani.
Yanga Afrika hiyo.
Sexy football, enjoy soccer, Romain Folz.
Musa Balla Conte wanasema
Romain Folz.
Wanasema umepigwa sasa.
Yule ni kiungo mkabaji.
Ndio.
Na kitu ambacho nyinyi hamjui, kuna wachezaji wana matumizi tofauti katika mechi tofauti.
Na kumbe watu hawaelewi eh?
Watu wanaongea hivyo sio watu wa boli au watu wa fitina dhidi ya Yanga.
Hebu waambie sasa.
Sasa mimi ndio nakuelewesha boli sasa. Nenda kawaeleze. Kwa mfano, wewe ushawahi kumuona Mourinho anasema Pepe leo anacheza namba 6. Ushakutana na hiyo kitu? Namba 6 anayocheza Xavi Hernandez ndio namba 6 anayocheza Mikel Obi. Sasa nisikize mimi. Sawa eh? Ukinisikiza utanielewa. Kuna matumizi ya wachezaji tofauti. Anavyotumika Khalid Aucho haitwi kama defensive midfielder. Khalid Aucho anaitwa offensive midfielder. Nielewe hapo.
Hapo lazima uwe kidogo Kiingereza
Hapo lazima uwe unajua lugha ya mpira, uwe unajua watu wa boli.
Kama wale akina nani Kama wale akina nani haipandi hapo.
Kama hujui boli hapo huwezi ukanielewa. Yes. Kuna viungo wanaitwa namba 6 wakata umeme. Na kuna viungo wanaitwa namba 6 au wazee wa kutuliza pressure ya boli. Fletcher. Si umenielewa? Unamtaja mtu kama kuna midfield mmoja mlingoti hivyo wa Barcelona ulikuwa unaitwa Sergio Busquets. Yule sio mvunja kuni kwamba akukabe, akupige mitama, Akulete soft tu.
Soft.
Yeye ni offensive midfielder. Mpira ukifika pale unatulia, anajua John Mikel Kiabuya abuya fulani hivi.
Kiabuya abuya fulani hivi.
Sasa ile ina matumizi yake kwenye aina ya mechi ya mpinzani unayemwendea.
Unacheza na Simba?
Sio hata Kolo huwezi kumwekea mtu kama Balla Conte. Balla Conte yupo kwa ajili ya mechi kubwa kubwa, mechi dume.
Bwana.
Unacheza na National Ahli anakuja.
Musa
Anakuja muda wote.
Fyekeo tu.
Sasa unahitaji mtu ambaye anafyekelea mbali, mtu ambaye anazima ngome bila kupewa yellow card wala red card.
Musa Balla Conte.
Unazima na Musa Balla Conte. Umenielewa? Yaani yule ni aina ya kiungo ambaye unamhitaji kwenye mechi ngumu, mechi dume za kiumeni. Nisi wote mmemuona hapa anacheza Jonas Gerald Mkude Jera.
Nungu Nungu.
Nungu Nungu Master. Nungu Nungu ni mtuliza pressure ya timu, ni aina ya offensive midfielder, sio midfielder ambaye atakuja kuvagae akunyang'anye kwa nguvu. Ziko mechi za aina hiyo. Kwa hiyo tulieni, watu wa mpira tunavyozungumza, tulieni, tutawapa darasa baadaye. Wakati mnatuona tunacheza na National Ahli, tunapowaambia hii timu inacheza semifinal, ndio mtamuona sasa Balla Conte anacheza pale robo finali, nusu finali, anazima ngoma.
Bwana Godi Yanga, Simba ndio ambao wanaongoza kuandika mitandaoni leo, Yanga hamna kitu msimu huu, kwishilia mbali.
Wakati huo hawana kocha, wakati huo mashabiki wamefungiwa, wakati huo wamekimbiwa na wachezaji, wakati huo wanaazima mpaka watu waje wawasaidie.
Alafu
Wao ndo wanaongoza kwa kuandika, wakati huo tunawashona mara 6.
Sasa si wanatukwaza nini? Kwa mfano mimi mtu wa Simba naongea naye nini?
Yaani kwambia timu mbovu
Yaani kwa mfano Simba ananiambia mimi timu yangu mbovu.
Kocha mbovu.
Kocha mbovu. Hapo yeye kashafukuza wake. Yeye ananiambia nini?
Na umetoka kumfunga.
Hebu wewe nielewe, mimi nakuuliza, mimi mtu kama ananiambia kitu gani? Kwanza ajitokeze mbele yangu aje aongee na mimi huo upumbavu wake. Nimshone kweli kweli. Mimi niambie kocha mbovu, kocha kashinda mechi zote, kafungwa na nani? Goli sikajiruhusu mwenyewe kujifunga huko na nili Kigali.
Ndio mnasema nitoa zawadi.
Tofauti na goli tujifunga Kigali, nani mwingine katoshenyenta kupata goli kwenye Nisikilize.
Wanasema wao walishambulia sana.
Yanga haijaruhusu bao kwenye mechi za kimashindano. Yanga inashinda kila siku. Wewe tuna makombe tushamfunga na Simba ndani na kocha huyu mgeni Romain Folz. Simba kashakufa. Hivi nyinyi wewe unafikiria wanaongea wanapenda yanaendelea? Wao ngoja kwanza. Wewe mwandishi shabiki. Wewe unadhani kinachoendelea kwa watu wanafurahi? Hawezi kufurahi. Lazima tuone donge. Kwa na kila sababu ya kuongea.
Wala
kawaida. Ngoja nitajie mmoja hapo aliongea. Kuna mchambuzi?
Hao wachambuzi wapo wameandika sana. Wapo wameandika sana.
Wachambuzi.
Wameandika sana kocha.
Wanasema kocha.
Kuna mmoja akasema.
Kwa mfano mchambuzi anaitwa Farhani.
Kuna mmoja akasema Sio Farhani.
mchambuzi Farhani. Farhani shabiki wa Simba.
Mimi nakukotia tu andiko moja la
Na lazima atengeneze mazingira ya kuinogorosha Yanga. Farhani sio mchambuzi.
Hatimaye Yanga wamepata mrithi wa Mwinyi Zahera.
Nani anasema mtajio mchambuzi?
David Kampista.
Ni mpime.
David Kampista.
Anaitwa David Kampista. Shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, si ndio?
Sasa hiyo umesema wewe.
Si ndio au yupi huyo?
Huko ndo wametaja huko.
Kama huyo ni mchambuzi ameajiriwa redioni. Wampime uwezo wake wa kufikiri kwenye masuala ya football. Mimi nakwambia football ina maeneo mengi na makubwa kweli kweli. Ukiacha tu mimi kuwa shabiki wa Yanga na mwanachama wa Young Africans, lakini naweza nikakaa mezani na aina hao ya wachambuzi na nikawapiga knockout. Wallahi
tumalize na hii. Kesho Simba anacheza. Za chini anasema ile timu ina wachezaji 10 tu ambao wanabeba.
Kwa mfano mimi ukiniambia mchumba wangu Simba anacheza naelewa tukio hilo haliwezi kuendelea. Kwa mfano mimi ukiniambia mchumba wangu kesho Simba wanacheza, Tukio hilo haliwezi kuendelea.
Mimi hapo sijakuelewa. Hiyo kauli tata.
Mpaka uwe na D2. Kesho hakuna tukio hapo. Mimi nimeongea. Kama wote ngoja sasa.
Ndio.
Wanaokuja wamekamilika.
Za chini zinasema wako 10 tu.
Sasa kama hawajakamilika kuna mechi hapo. Ukiambiwa demu wako Simba anacheza kuna shughuli.